Kwa wananchi wa kata ya Makutupora, tunaposikia neno kanda ya Mnadani, inawezekana ni geni au tumeshalisikia au tumeshalifahamu. Naomba niitambulishe kanda ya Mnadani. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imeunda kanda nane za kiutawala. Na hizi kanda ya Mnadani ni moja kati ya kanda nane zilizoundwa katika jiji letu la Dodoma. Kanda hii ya Mnadani inajumuisha kata tano, ikiwemo kata ya Mnadani, kata ya Miyuji, kata ya Msalato, kata ya Makutupora pamoja na kata ya Chihanga. Kwa hiyo kwa ujumla wa hizi kata tano ndizo zinazounda kanda yetu ya Mnadani. Na makao makuu ya kanda hii ya Mnadani yamependekezwa kuwa katika kata ya Mnadani kwenye jengo la ofisi ya mtendaji wa kata. Hapo ndipo itakuwa ofisi ya makao makuu ya kanda hii ya Mnadani na kata zake hizi tano kama nilivyozitaja. Ndugu wafanyabiashara, lengo kuu la halmashauri ya jiji la Dodoma kuanzisha hizi kanda za kiutawala, lengo kuu ni kusogeza huduma zote za serikali tulizokuwa tunazifuata katika ofisi ya mkurugenzi pale jiji. Mkurugenzi pamoja na management walikaa wakaona iko haja ya kusogeza huduma kwa wananchi. Badala ya kwenda jiji kufata labda leseni ya biashara, kama unakwenda kukata leseni ya biashara, unakwenda kuhuisha leseni yako iliyokwisha muda wake, unataka kwenda kufanya malipo ya ushuru wa huduma, unataka kwenda kulipia kiwanja na malipo yote ya serikali yanayohusiana na masuala ya mifumo kwa control number, kwamba kwa sasa tutakwenda tu pale ofisi ya kata ya Mnadani ambayo ndiyo ofisi ya kanda hii ya Mnadani, huduma zote tutazipata pale. Gharama ambayo pengine ilikuwa inatumika kwenda jiji na muda ambao ulikuwa unatumika kwenda jiji, huduma imesogezwa sasa kwamba tutatumia umbali mfupi, lakini tutatumia muda mfupi kufika na kupata huduma. Kwa hiyo kwa sasa utaratibu wa maandalizi ya kukamilisha mifumo na utaratibu wa watumishi wote waliokuwa wanatupatia huduma pale jiji, baadhi yao watahamishiwa kwenye ofisi ya kanda. Jiji watabaki wachache kwa ajili ya masuala ambayo yatakuwa hayapati ufumbuzi kwenye ngazi ya kanda. Kwa hiyo watu wa ardhi watakuwa pale ofisi ya makao makuu ya kanda, watu wa biashara watakuwa hapo, watu wote, watu wa maendeleo ya jamii. Ukiwa na jambo lako unakwenda pale, unahudumiwa kama ambavyo ulikuwa unakwenda ofisi ya mkurugenzi na kuhudumiwa. Kwa hiyo hilo ndilo lengo kuu la kuanzishwa kwa kanda hii.